John, ni mzaliwa wa Arusha ila nimeolewa Mwanza. Nina ushuhuda kwa huyu mtoto na pia na ushuhuda baba yangu mzazi. Nakumbuka nilipokuja Mwanza, kutoka Mwanza kuja Arusha, nilikuta baba anaumwa mkono wa huku. Akaniambia anataka kafanyie ultrasound. Nikamwambia baba usijali, Mungu yupo, nitasimama kwa ajili ya huu mkono. Nikasimama kwa ajili ya mkono na kuja hapa na mama ananisaidia, tunasali, tunaomba. Namshukuru Mungu, babangu amepona mkono, sasa hivi anaendelea vizuri. Kingine, mimi nilikuwa nasumbuliwa na asma, ila nishatoa ushuhuda, namshukuru Mungu nimepona asma. Nilitoka Mwanza, huyu mtoto alikuwa, nilipokuwa ujauzito huyu mtoto nilipata, yani nilipokuwa naumwa ya asma ilikuwa inanitesa sana. Yaani nikiwa tu nikikaa kidogo mimi nilikuwa nachoma sindano za masaa 100,000 kwenye mishipa mkononi. Nikamwambia mume wangu niruhusu niende nyumbani nikakazanie maombi, naamini nitapona. Mume wangu akawa ananipiga vita. Ile kunipiga vita mimi nikachukua maamuzi, mimi nikaondoka. Nikawa nakuja kanisani. Kwanza siku hiyo nikamuuliza baba, kuna mama fulani, hizi namba nilipewa na binamu yangu, mtoto wa mjomba anaishi hapa Kimandolu, ila sasa hivi yeye yuko Dar. Nikawa nawasiliana na mama, nikawa mama ananiombea kifua kinaachia. Nilipokuja Arusha huku ndio sasa nikamwambia baba kuna huyu mama mimi simjui, ndio baba akaniambia anamfahamu, akanielekeza siku hiyo kanisani, nikaja nikapotea. Nikaelezea bodaboda hapo akanileta hadi hapa kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimejifungua salama. Ilikuwa nimeandikiwa tarehe ya kujifungua tarehe 14 mwezi wa 4. Nikawa sijajifungua, nikaenda hospitali, sikuwa najisikia maumivu huku chini. Nikaenda hospitali sikujifungua. Nikampigia mama simu, mama akaniambia usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Namshukuru Mungu tarehe 28 mwezi wa 4 nikajifungua salama saa 6. Namshukuru Mungu sana. Mtoto wangu anaitwa Salome na leo nitamweka wapi. Asante.
Naomba nyosha mkono kila mtu leo mtapokea kwenye ushuhuda. Si sawa eh? Tutakuwa tunaziacha zinakuwa nyingi, zinaleta maana zaidi. Si sawa? Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya asma ambayo imetajwa ndani ya huyu mama kuanzia dakika hii naiua ndani yake na kila aina ya magonjwa katika mwili wake, na kila mtu aliyenyoosha mkono wake atapokea sawa sawa na ushuhuda huu katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwenu, mshangilieni Bwana kwa makofi yenu.